Naona Champions wamekufa kiume,
Wamesha walifungwa kwa tabu.
alafu FA wametolewa kiume.
Pamela Zote kiume.
Lakini mimi niwaombe msivunjike moyo.
Tuendelee kupambana eh?
Sisi tunaotokana na jamii za kifugaji tunajua ukianza kuona mawingu yanakuja kama vile mvua inanyesha inaondoka, yanakuja kama mvua inataka kunyesha inaondoka, mwanze kujiandaa tu, mvua itanyesha sio siku nyingi.
Kwa hiyo
Sasa kuna miaka miwili mitatu Simba imetolewa kwa penalty ili iingie nusu fainali. Mkiona hivyo ujue siku sio nyingi itaingia na itaenda mpaka fainali.
Usiwatie moyo mheshimiwa.
tunakushukuru, tunakushukuru kwa kweli, yaani maneno ya matumaini.
Mimi bwana naona bado sana. Mheshimiwa, kile kijembe.
Ukiona mawingu yanakuja yatapita, siku nyingine unaona kabisa kama hii inanyesha mvua inapita.
Haijafa yenyewe.
Kuna siku unaweza hata mawingu usiyatarajie, alafu ukaona mvua ya uhakika.
Nataka mvua hiyo.
Kwa hiyo kwa miaka miwili Simba anatolewa kwa penalty. Kuna mwaka inawezekana hata wana Simba watakuwa wanaona hawana kikosi kizuri, lakini mwaka huo huo ndio Simba itaenda mpaka fainali, na hata kombe linaweza likaja,
Ya kweli, lakini mheshimiwa.
Kwa sababu miaka miwili wametolewa kwa penalty.
Ina maana wanajitahidi.
Penalty ni bahati, penalty ni bahati.
Kikubwa ambacho mimi nakipenda zaidi ni kwamba